Mabibi wanaenda ng'ombe. Nipige ni rekodi. Nipigie picha shoga. Mpaka sasa. Matako yanawaka moto. Anaungua yenyewe sana, bado anaiba.
Umepiga?
Na rekodi.
Watu walikuwa wanachomwaga huko, wanasakwa kabisa, ikaisha kabisa, lakini saa mwisho
Tunaomba kwamba watu, yani waizi wote wachomwe moto na wachinjwe kabisa, maana ni wabaya sana. Waizi wakiamua kuja kutuibia wanatuibia. Kwa hiyo mwizi endapo anakamatwa, tunamuombea kabisa achomwe moto na akatwe kabisa. Hiyo ndio itatusaidia kwa sababu waizi ni watu wabaya sana.
Wakaka wanavutana vutana hapa, ambaye ameiba simu, ameiba. Mimi si nikaondoka nikajua ni utani tu. Kuondoka kurudi nakuta jamaa kaikiwa mapikipiki anachomwa, yani ameiva hatari yani. Ni fezea aise mwanangu. Mimi sijawahi kuonaga hili tukio, kwa mara ya kwanza leo. Simu wako wawili, mmoja akakimbia akajirusha ndani ya defender, ndo salama yake hiyo. Huyo mwingine sasa ndo kaiva hatari yani. Yaani kweli ni wabaya, maana ukiongea tu na simu kidogo barabarani, simu inachukuliwa chapu, yani chapu. Sasa yani inaibiwa dakika sifuri.
Kilichotokea hapa nafikiri mimi nimesikia kwa sababu nimepita nikaona tukio limeshatokea, kwa hiyo sikuwepo. Ila mimi naona jambo hili kutokea ni vizuri kwa sababu sisi bodaboda tunaharibiwa sifa zetu. Kwa hiyo inafika sehemu hata mteja anaogopa kupanda kwenye pikipiki zetu kwa sababu inaonekana wote ni waizi. Wakati wengine tunalea familia zetu kupitia bodaboda, wengine tunasomesha kupitia bodaboda, wengine wazazi wanatutegemea kwa kupitia bodaboda. Kwa hiyo jambo kama linavyotokea mimi nafurahia kwa sababu wanavyochomwa moto hivi wizi unaweza ukapungua. Kwa sababu kila la leo hata mtu anaweza akatoka mkoani akiona bodaboda anaogopa kwa sababu anaona wote ni tatumzuka. Kwa hiyo vitu kama hivi vinavyozidi kutokea wanavyochomwa moto, mimi naona inaweza ikawa mwarobaini kwa wale waizi wanaojulikana kama tatumzuka.
Kwa majina yangu ninaitwa Wile Naiman, ni mkazi wa hapa Arusha.
Sawa,
Tukio ambalo limetokea mahali hapa ni tukio ambalo la vijana kuweza kuunguzwa moto kwa jambo ambalo limepia katika hali kutaharuki kwa watu kupata jambo kama hili. Na tunaliona ya kwamba tukio kama hili limeshtua sana hata vijana, hata jamii pia bodaboda wengine na watu wengine ambao walikuwa wanatazama jambo kama hili, limewashtua sana kwamba jambo kama hili kwamba linaweza kusababisha watu wengine kwamba kuacha sasa jambo kama hilo, kwa sababu wameshalielewa ya kwamba sasa ukifanya jambo kile ukishashikwa na lazima uteketee. Yeah.
Rai yako kwa vijana ni nini? Maanake hivi tunavyoongea sasa hivi kule East Africa kuna ambao wanachoma moto hivi hivi, kuna hali ambayo haiko sawa. Nini kama ushauri wako?
Mimi kwa ushauri wa kwangu kwa vijana, tuache mambo kama hayo ya kuweza pia kuchoma wengine, lakini tuwachukue kwamba tuangalie, tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria kuliko pia kuchukua hatua na kuwaunguza moja kwa moja. Kamata alafu peleka kwenye vyombo vya sheria, alafu sheria itachukua mkondo wake. Ushauri wa kwangu wa vijana, watafute kufanya kazi, kwa sababu kazi ndio majibu, ndio ukiwa na kazi kwenye hayo mambo kama hayo hauwezi kuwepo. Kwa hiyo mimi niombe tu vijana wote kwamba kama wewe ni kijana, hebu jibidishe kwenye kufanya kazi, wala sio mambo ya wizi. Wameshazoea kuonewa na watu kama hao. Kwa hiyo wamekuta katika hali fulani kwamba vile wakimshika sasa mtu kwamba wanasema kwamba ni bora kumuondoa moja kwa moja kuliko kumwacha, kwa sababu ni uharibifu umeshazidi sana. Lakini tumeona pia hata jeshi la polisi lilivyokuja mahali hapa kwamba waliwachukua wale watu na kuwapeleka hospitalini moja kwa moja na kuendelea pikipiki kuendelea kuungua mahali hapa. Wananchi wameona kwamba jambo kama hili kwamba limekuwa katika hali uonevu.
Mara kwa mara jambo kama haya yanatokea na kila eneo, na tukijaribu kuangalia kwenye mitandao hata sehemu zingine zote yanatokea vitu kama hivi, kwamba inapofika hatua mtu achukue jambo kama hili, ni jinsi gani ambayo alikuwa ameona kwamba imebeba kwenye nafsi yake, kwamba ni kitu ambacho kilichomtesa sana kwa muda mrefu na katika hali ya muda mrefu pia. Kwa hiyo tunachoona ya kwamba kilichokuwepo kikubwa sana ni wao kuacha tabia kama hizo.
Yes.